Makala ya elimu ambapo serikali imetoa hakikisho kuhusu mipango yake ya kuboresha sekta ya elimu nchini. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amebaini kuwa serikali inapania kuajiri walimu 100,000 ifikapo mwisho wa mwaka huu ili kupiga jeki viwango vya masomo nchini. Waziri wa Elimu Julius Migos kwa upande wake akisema tayari mgao wa muhula wa tatu umeanza kutolewa.
Serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Elimu imeendelea kuonyesha juhudi za kuimarisha sekta ya elimu. Naibu Rais Kithure Kindiki akipigia upato mfumo mpya wa elimu CBE, akisema kuwa unapania kuwasaidia wanafunzi kuchagua njia bora ya kufata, huku akiweka wazi kwa mwaka 2026 kutakuwa na mpito wa kuelekea sekondari kutoka sekondari msingi.
We have said that it is not just CBC, it is not just a curriculum, it is a whole system for educating a pupil, a student. And therefore, we have now renamed CBC to CBE. And in January 2026, next year, 5 years, 5 months from now, we are going to have the transition now from junior secondary school to senior school. We have said for the senior school, the last 3 years of high school, the students will concentrate on areas that respond to their talents and their interests in terms of their careers.
Aidha, Kindiki pia amebaini kuwa serikali imewekeza miradi ya kuhakikisha kuwa ujenzi wa madarasa kati ya miundombinu mingine imewekezwa kwenye mashule, huku akitaja kuwa serikali inalenga kuajiri walimu 100,000 ifikapo mwisho wa mwaka huu.
We are now in the process of building 1,600 laboratories to schools that do not have laboratories, especially those that will be in preparing students for STEM subjects. By close of this year, December, we'll have employed 100,000 teachers, almost 30% of all the teachers employed in Kenya since independence.
Kwa upande wake, waziri wa elimu Julius Migos amebaini kuwa mgao wa shule wa muhula wa tatu tayari umeanza kutolewa kwa mashule ili kuendeleza shughuli za masomo.
I want to confirm, Your Excellency, that the capitation for third term has already been released. It is being worked on from the Ministry of Education as we speak and should be in the accounts of the various schools within the week.
Aidha, ameweka wazi kuwa Wizara ya Elimu inaunga mkono kufungwa kwa maeneo ya uuzaji pombe nje ya mashule, haswa kwenye vyuo vikuu, akitaja kuwa ni chanzo cha kuwapelekea wanafunzi kuepuka masomo.
This issue of bars in schools is an issue that the government has taken very seriously, and an audit is taking place as we speak. And those licenses that have been allocated to bars that are next to schools will be revoked, cancelled, because we do not want a situation where our youth, our students are being interfered with instead of supporting them in studying. So that particular issue is being undertaken as a whole of government approach, and we are going to resolve it.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.